Promover TV, a home of testimonies.
Kuna ndugu yangu mmoja akaniambia, Sheikh Omar, umeacha dini ya haki.
Hariho mwene data umwe yambwiye ati Shehe Omari wasize idini ry'ukuri.
Nikamwambia dini ipi?
Ati idini nyabaki?
Akasema ina dini inda Allah al-Islam,
Uko nyene avutse.
kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ati idini ry'ukuri imbere y'Uhoraho ni Isilamu.
Nikamwambia hiyo ni ya haki,
Ndavuga ati iryo ni ukuri,
lakini siyo ya kweli.
Iryo ni iry'ukuri, iryo ni ryo, ariko ntiriraba iry'ukuri.
Kuna haki ambayo mtu anaitaka apewe,
Hari ukuri umuntu agomba ko ahabwa,
lakini kuna ule ukweli halisi.
ariko hakaba ukuri nyako.
Hata ukimshtaki mtu,
Naho uri kurarega umuntu,
mahakama inaweza ikampa mtu haki asiyestahili,
intahe canke ubucamanza burashobora guha umuntu ukuri kutari ukwiwe,
lakini ukweli halisi anao mtu.
ariko ukuri nyako kuba gufise umuntu wenyene ubwiwe.
Ukisema Sheikh Omar amekuibia,
Umaze kuvuga ati Shehe Omari yanyivye,
ukampeleka mahakamani
ukamutwara mu bucamanza
na ukaleta mashahidi wa uongo,
kandi ukazana ibyabona by'ibinyoma,
hakimu akakubali ushahidi wa uongo,
umucamanza akemera bya byabona by'ibinyoma,
hakimu atakupa haki wewe, kwa sababu hakimu hakuwepo wakati tukio linafanyika.
umucamanza azoguha ukuri wewe, kuko umucamanza siho yarari ico gikorwa kiriko kirakogwa.
Lakini ukweli wenyewe
Ariko ukuri nyako
uko moyoni mwangu mimi
buba buri mu mutima wanje
niliyoonewa,
jewe narenganywe,
na yule aliyenionea mimi
kandi na wa wundi yandenganije, muri we umutima wiwe uba ufise ukuri kandi uzi ukuri nyako.
moyoni mwake kuna ukweli. Halo, halo.
Amen. Turi kumwe.
Kwa hiyo wakasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kubw'ibyo aravuga ati ukuri, idini ry'ukuri imbere y'Uhoraho ni Isilamu.
Nikamwambia njia ya kweli ya kwenda mbinguni ni Yesu mwenyewe.
Ndamubwira ati inzira y'ukuri yo kuja mu ijuru ni Yesu wenyene.
Wewe baki na dini, mimi nibaki na Yesu.
Wewe gumana n'idini, jewe sigarane na Yesu.
Haleluya.
Turi kumwe.
Akasema makafiri hawawezi kuingia peponi.
Aravuga ati intakebwa abatizera ntibashobora kwinjira muri iryo juru.
Nikamwambia makafiri ye.
Ndamubwira ati intakebwa cyangwa abatizera, mbega utizera uramuzi wewe?
Kafiri unamjua lakini? Nikamwambia unamfahamu kafiri vizuri?
Urazi ico bita umugafiri?
Hebu tusome andiko hili.
Reka dusome iki cyanditswe.
Leo naenda taratibu taratibu.
Uno munsi turajana buke buke,
Zahaba shibri shibri.
tugenda buke buke,
Halo.
turi kumwe.
Nasoma Yuda mstari wa 4.
Ndasoma muri Yuda igice ca 4.
Yuda ni sura moja tu.
Yuda ni igitabo kimwe gusa conyene.
Kwa hiyo ni mstari wa 4.
Kubw'ibyo umurongo niwo turondera ugira 4.
Inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Kuko hariho bamwe babajemwo binyegeteza, bandikiwe kera gucibwa ko iryo teka,
Alafu andiko linasema makafiri
kandi bakavuga ati n'abatizera
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
bahindura ubuntu bw'Uhoraho kuba bakabuhindura ubusa,
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
kandi bihakana iyo nyene Imana y'ukuri,
na Bwana wetu Yesu Kristo.
kandi Bakihakana Yesu Kristo.
Haleluya.
Niwe nyene databuja n'umwami wacu.
Andiko linasema kuna watu tangu zamani wameshaandikiwa hukumu.
Ibyanditswe biravuga ati hari abantu bandikiwe gucibwa kw'iteka uhereye kera.
Hao wanaibadili neema ya Mungu.
Abo nibo bahindura ubuntu bw'Uhoraho bakabucisa ubusa.
Biblia ya Kiswahili imewaandika makafiri.
Bibiliya yo mu Kiswahili ivuga ati n'abatizera.
Makafiri ni wale wanaobadilisha neema ya Mungu.
Abatizera nibo bahindura ubwo buntu bw'Uhoraho.
Wanamkana aliye peke yake mmoja tu, Mola.
Bakihakana Yesu Kristo niwe nyene databuja.
Peke yake Mola
Niwe nyene databuja
na Bwana wetu Yesu Kristo.
n'umwami wacu Yesu Kristo.
Yaani Mola
Ni ukuvuga ko Uhoraho
ni mmoja tu,
ni umwe gusa, ni Yesu Kristo.
ni Yesu Kristo. Au ukibadilisha hilo,
Wahindura ibyo,
Biblia inakuita we ndio kafiri.
Bibiliya icakwita ko ari wowe mukafiri.
Jinsi ya kumjua kafiri ni rahisi sana.
Kumenya umukafiri rero biroroshe rwose.
Mwambie tu Yesu ni Mungu.
Mubwire gusa ati Yesu ni Imana.
Akisema hapana, huyo ndio kafiri sasa.
Niyahakana ati oya, uwo ni we umukafiri.
Ndio Biblia inavyosema.
Niko Bibiliya ivuga.
Haleluya.
Umengo ntimwabyumvise bashe.
Biblia inasema
Umuntu ahakana ko Yesu atari Imana niwe kafiri.
makafiri, inawataja makafiri
Amen. Bibiliya ivuga ati nibo bakafiri,
wale wanaobadilisha neema ya Mungu.
abo bahakana ubuntu bw'Uhoraho,
Wanakataa Yesu sio Mola,
banga ko Yesu atari Imana,
wanakataa Yesu sio Bwana.
kandi bakanga ko Yesu atari Uhoraho.
Ngoja niisome andiko hilo Kiarabu.
Reka ndabisome mu Cyarabu.
Inasema hivi: liana hunak unasi dakhalu blai kafai anas katubu hadith aljumlat mundhul zaman.
Havuga hati,
Kiarabu alichoandika hapa, maandishi ni madogo, tanisamee. Ngoja niisome kwa kughani kama huyo mwenzangu huko anaendelea huko. Lianna hunaki annas dakalu bilkafai unnas katabu hadithi iljannati mundhil zamani bayadin qaflatan yughayyiruni immati ilayhim ila alfasad wayunkirun allaban arukhud adhahida warabana yasu almasih.
agomba asome nka kwa kundi bariko barabisoma hariya. Yego sha.
Kuna neno inasema hivi,
Hari ijambo rivuga riti
kafratan,
kafratani, abatizera cyangwa abakafiri.
makafiri. Kwa Kiarabu ukisema makafiri
Mu Cyarabu uriko uravuga ati abakafiri,
unasema kafratan, kafratan, makafiri, kafratan, makafiri.
ubivuga ati kafratani, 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 abakafiri
Wanabadili neema ya Mungu
nibo bahindura ubuntu bw'Uhoraho
kuwa ufisadi, kuwa jambo baya,
babugira ubw'isoni nke,
na wenyewe wanakanusha,
kandi bakihakana
wanakataa
banka
kwamba Yesu sio Mola.
ko Yesu atari we Mana.
Yaani unaposema Mola
Ndiko ndavuga Uhoraho,
ni neno lina asili ya Kiarabu.
ni ijambo ryavuye mu Cyarabu.
Unaposema Mola,
Iyo uriko uravuga Uhoraho,
Waarabu wanasema Maula.
Abarabu bavuga ati Maula, Maula,
Maula yani ni Bwana mlezi,
ati ni Uhoraho aturera,
Bwana anaelea viumbe vyake,
ni Uhoraho arera ibyaremwe byiwe, niwe yitwa Maula.
ndio anaitwa Maula, yani Mungu mwenye enzi.
Ati Mana nyen'ijuru.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa ukimkana Yesu kuwa sio Mola,
Wihakanye rero Yesu ko atari Uhoraho,
Biblia inasema wewe ndio kafiri.
Bibiliya ikikwita ko ari wewe kafiri.
Ukimkiri Yesu kuwa ni Yesu ni Mungu,
Wakwatura Yesu ko ari we Mana,
wewe ndio unaondoka kwenye ukafiri.
ni wewe uba wikuye muri uko kutizera.
Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, mimi na ukafiri bye bye.
Kubw'ibyo ndabwira mwene data ati jewe no kutizera ni bayibayi, jewe sinkiri umukafiri ukundi.
Mimi sio kafiri tena. Kafiri maana yake ni mpingaji.
Kafiri bisobanura umwihakanyi,
Ndio maana mabunge mengi ya nchi za Kiarabu,
bisobanura abashinga amateka benshi buba mu bihugu by'Abarabu,
mbunge anajenga hoja,
umuvuga umushinga amateka azana ikibazo, arasobanura,
anaongea, anaongea, akimaliza maongezi yake yote,
arasobanura, ahejeje gutanga ijambo,
inawezekana ameikosoa serikali yake,
birashoboka yuko ariko arakebura leta yiwe,
inawezekana ameipongeza serikali yake,
kumbure ariko arashimira leta yiwe,
inawezekana ametoa mawazo yake.
kumbure ariko aratanga icyumviro mu nama nshingamateka, yarangiza acavuga
Akimaliza anasema hivi, wama an kafir
ati ama al-kafiri
talifu hadha almaida,
talifra al-maida,
yani yoyote anayepinga,
ati uwihakanye ibi byose navuze, ijambo navuze,
yoyote aliye kafiri,
umuntu wese w'umwihakanyi,
aliye kafiri kwenye maneno yangu haya,
umuntu wese atajanye cyangwa atemera ibi navuze,
aje hapa meza kuu.
acaza ngahe imbere y'abandi.
Maneno haya anayaongea kwa mkato mkato,
Aya majambo ndiko ndayavuga ngenda mvuga mu ncamake,
lakini yana maana hiyo
ariko afise insobanuro.
kwamba atakayeanza kuongea
Ni ukuvuga ko uyo mushinga amateka ahejeje acabwira abandi bashinga amateka, ibi byose navuze umuntu atemeranye n'ibi navuze acaza ngaha imbere avuga ijambo ritwa umukafiri, bisobanura yuko utizeye ibi navuze, ibi byose navuze ku byerekeye ingene igihugu cyacu kimeze, umuntu atemeranyirije n'ibi aze ngaha asobanure ibitandukanye n'ibi navuze.
wewe ukakanusha
Turi kumwe? Niwe kafiri rero.
Halo, haleluya, haleluya.
Alo, turi kumwe? Amen.
Kwa hiyo kuna watu wamekaza na kafiri huyo, kafiri huyo, kafiri huyo.
Kubw'ibyo rero abantu bavuga ati uwo ni umukafiri, uwo ni umukafiri.
Swali rahisi tu,
Ikibazo ushobora kumubaza kiroroshe, uwo mubaza ati Yesu ni Imana?
unamuuliza Yesu ni Mungu? Akisema hapana,
Abavuga ati oya, Yesu si Imana.
maandiko yanasema wewe ndio kafiri.
Ibyanditswe bikwemeza neza ko umubwira ati ni wowe ni we kafiri. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi nimeondoka kwenye ukafiri
Kubw'ibyo rero je nakuwe mu bukafiri.
na msifu Yesu ni Mungu wangu.
Ndahimbaza Yesu ni Imana yanje. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Makafiri wote hawawezi kukubali Yesu ni Mungu,
Abakafiri bose ntibizere ko Yesu ari Imana, kandi utizera wese ko Yesu ari Imana, uwo niwe kafiri w'ukuri.
na yote asiyekubali Yesu ni Mungu, huyo ndio kafiri mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tusijivunie Yesu wetu?
Kubera iki tutokwishimira Yesu wacu? Amen.
Haleluya. Mimi nimefanya uganga wa kienyeji
Jewe nakoze iby'ubufumu ndi umukuru w'idini,
nikiwa kiongozi wa dini na naswalisha
nasengesha
na bado naroga.
kandi ndiko ndaroga,
Mambo yote yanaenda kwa pamoja.
byose babikorera icyarimwe.
Wanajua kabisa mimi naagua pale,
Bamenya neza ko ndiko ndafumura hariya,
wanajua pale natumia watu majini,
kandi bamenya neza ko hajya ndiko ndarungikira abantu amajini,
lakini bado kwenye nyumba ya ibada wananiheshimu.
ariko mu ngoro mu misigiti bakampa icyubahiro.
Huu ndio ukafiri wenyewe sasa.
Ubwo nibwo bukafiri bw'ukuri. Amen.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Halo. Ukafiri ukisikia ndio huo sasa.
Uwumva rero Kafiri n'ubwo rero.
Leo hii nimeondoka kwenye ukafiri.
Uno munsi navuye mu bukafiri.
Nimeamua Yesu awe Mungu wangu.
Nahisemo ko Yesu ambera Imana yanje.
Mimi nimeanza kuroga nikiwa na miaka 6.
Je natanguye kuroga Mfise imyaka 6.
Miaka 6 peke yake.
Imyaka 6 yonyene.
Familia yangu ikiwa haijui,
Umuryango wanje ntiwari ubizi.
Wanajua tu tuna mtoto mzuri.
Bari bazi ko dufise umwana w'umuhungu mwiza.
Wanasema mtoto wetu yuko vizuri.
Ati dufise umuhungu mwiza.
Ana afya nzuri.
Afise amagara meza.
Anacheza na wenzake.
Akina n'abandi bana.
Hakuna ulinzi kama huna Yesu.
Nta kuzigamwa, nta burinzi ku muntu atafise Yesu.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya, Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.